Kwa jina naitwa Faraja Daudi Silungwe, natokea Tunduma, kata ya Uwanjani. Mimi nimeamua kuondoka Chadema kwa sababu moja kuu. Cha kwanza, nimeielewa serikali ya awamu ya tano kwa kazi anazozifanya mheshimiwa, kwa juhudi tunazoziona. Hapo mwanzo watoto walikuwa wakilundamana madarasani, lakini kwa sasa hivi mambo yamekuwa shwari. Pili, hapo mwanzo tulikuwa tunasumbuliwa kwa ada na vitu vidogo vidogo, lakini kwa hili mheshimiwa ameweza kulimaliza. Kwa kweli mimi nampongeza Mheshimiwa Magufuli na naungana naye pamoja.
Naitwa Husna Ramadhani, natokea kata ya Uwanjani, ni mwanachama wa Demokrasia Chadema. Nimeamua kutoka Chadema kuingia CCM kwa sababu kina maendeleo CCM. Nitakuwa mjinga niking'ang'ania Chadema wakati naona maendeleo yanafanyika CCM. Mambo mazuri yanatufanyia rais wetu Magufuli. Kuna shule, elimu bure, hospitali nzuri zimeboreshwa. Jamani, tukua huduma tupati pale serikalini mbovu, saizi huduma nzuri safi, wamama sehemu ya kujifungulia, hospitali imejengwa vizuri, hatupati tabu, sehemu ya kujifungulia safi. Kwa hiyo nimeamua kurudi CCM.
Mimi kwa majina naitwa Isaac Samson Sikaruzwe, ni mkazi wa kata ya Uwanjani, mtaa Uwanjani. Mimi nyadhifa zangu nizonazo kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwaka 2015 nilimechaguliwa kwamba niwe mwenezi wa kata ya Uwanjani Chadema. Nimepiga miaka 5. Mwaka huu kwenye uchaguzi kuanzia misingi mpaka taifa Chadema nimechaguliwa kwa mtunza hazina kata top 5 kata ya Uwanjani. Ndio cheo ambao ninacho mpaka sasa hivi kwamba mtunza hazina kata ya Uwanjani. Nimeamua kuhama chama hiki kwa sababu yale mambo ambayo sisi Chadema tulikuwa tunataka ndio yanayotekelezwa sasa hivi na chama cha CCM kupitia rais wetu Magufuli. Miradi mbalimbali imeweza kuja hata hapa Tunduma tumeiona, hospitali, shule. Shida ambayo nikaiona kwenye chama chetu ni kwamba tu tunaipinga vitu ambavyo tunaviona wazi, kitendo ambacho mimi kikanipelekea kwamba siwezi nikakaa na watu ambao wanapinga maendeleo ambayo tunayaona. Kwa hiyo mimi nimehama kwa hiari yangu mwenyewe bila kushinikizwa na mtu yoyote, kwa sababu chama cha CCM ni chama imara na sera zake zinatekeleza. Kwa hiyo mimi kwa dhati kabisa, kwa moyo mweupe, nimeamua kurudi CCM ili niungane na maendeleo anayoyaleta Rais Magufuli na uwakilishi wake wakiwa wakuu wa mkoa na wakuu wa wilaya yetu ya Momba pamoja na viongozi wetu wa Tunduma. Kwa hiyo CCM inatekeleza miradi vizuri na mimi mwenyewe ni mpenda maendeleo. Uwanjani kuna mradi wa maji ambao ni tenki kubwa ambao liko transformer hapo. Tumeona tenki kubwa kwa sababu Tunduma hapa maji ni shida, lakini serikali hii imeona kilio cha wanatunduma, imeanza kujenga tenki kubwa kwanza hapa ili maji yaweze kuletwa hapa, ambayo wananchi wa Tunduma watapata maji bila usumbufu wote. Alafu hospitali Tunduma imeboreshwa, imekuwa hospitali ya hadhi kubwa sana. Hata usumbufu ule ambao wakina mama na sisi wenyewe tulipokuwa tunaenda pale kwa ajili ya kupata huduma, watu sasa hivi tunapata huduma bila wasiwasi wowote. Vyumba vya upasuaji vimekuja, waganga wapo. Kwa hiyo unapofika pale, heshima serikalini imekuwa vizuri. Kwa hiyo na kata Uwanjani wametuletea mradi wa shule ambayo tunajenga ya msingi na nyingine tunajenga Kilimahewa. Tunajenga shule mbili, shule ya Tunduma tunajenga shule ya msingi pale madarasa kama mawili, na Kilimahewa tumejenga shule mpya. Na serikali tunayo bega kwa bega kuja kuangalia miradi inavyoendelea, na shule ziko vizuri, zinaendelea vizuri. Kwa hiyo miradi yote hii ni kwa ajili Ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu maendeleo tunaiona yanaenda vizuri.
Jina langu naitwa Quintin Cloud Kayombo, Mheshimiwa Diwani kata ya Uwanjani. Nilichaguliwa toka 2015 tarehe 25 Oktoba na nimeendelea kuwatumikia wananchi wangu wa kata ya Uwanjani kwa uaminifu na kwa uadilifu sana. Jambo la msingi kabisa ambalo nimewaiteni hapa waandishi wa habari ni kuhusiana na maamuzi yangu kutoka safari ya kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuelekea Chama cha Mapinduzi. Kwa nini naamua kwenda Chama cha Mapinduzi? Sababu ninazo. Kwanza, naenda Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo toka udiwani wangu nilipokuwa naendelea kuwatumikia wananchi, niliona jitihada za serikali wakiendelea kutoa fedha za miradi kwenye kata yangu pindi nilipokuwa nawasilisha taarifa za kuhitaji fedha za miradi. Lakini kilichonisukuma sana, nimeona mwelekeo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawaonyeshi dira ya kuhakikisha wana nia ya kuliongoza taifa. Kwa nini nasema haya? Nafikiri waandishi wa habari nyie ni mashahidi, mmeona migogoro imekuwa ni mingi sana kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tafsiri yake migogoro ile hatutarajii kwamba italeta mafanikio kwenye taifa letu. Lakini jambo la msingi kwenye kata hii ya Uwanjani tulikuwa na matatizo makubwa sana ambayo yale matatizo yalikosa mwakilishi, lakini naweza nikasema yalikosa usimamizi mzuri wa serikali, ambayo sasa kwa awamu hii wameweza kufanya yafuatayo. Kata Uwanjani tulikuwa na adha kubwa sana ya daraja ambalo linaunganisha kutoka kata Uwanjani liko pale Kilimahewa linaelekea kata ya Mwakakati. Lile daraja wananchi wameanza kulidai toka 2008 na hata Mheshimiwa Frank Mwese Mwakajoka ambaye sasa muda wake umekwisha wa ubunge, alipokuwa mwenyekiti wa kijiji hiki 2009, wananchi walimueleza kwamba tunahitaji daraja hapa baada ya kuendelea kupoteza watoto wanaovuka kwenda ng'ambo ya pili kwa ajili ya kwenda kupata masomo. Huyu mheshimiwa aliweza kuwachangisha wananchi fedha ili waweze kujenga lile daraja, lakini mwisho wa siku zile fedha hazikueleweka nini kimefanyika, mpaka dakika ya mwisho lile zoezi halikuweza kufanyika. Lakini 2010 alipoomba nafasi ya kuwa diwani aliahidi atafanya yale. Mwendelezo ukawa ni ule ule, hakuna alilokuwa amelifanya. 2015 waliponiteua wananchi hawa na kunichagua kwamba niwawakilishe, nilianza na kilio cha lile daraja. Namshukuru Mungu sana, serikali kupitia halmashauri ya mji wa Tunduma walijenga lile daraja kwa thamani ya shilingi milioni 32 na laki sita, na sasa eneo lile ni salama salimini kabisa, daraja liko safi. Lakini kulikuwa na mahitaji mengi sana kwenye kata hii. Kwanza swala la elimu, mimi naishukuru serikali kwa sababu imenisapoti sana, kwa sababu unapoomba kitu usipopewa huwezi ukafanikisha, lakini serikali iliweza kutusapoti sana. Tumeongeza madarasa kwenye shule zilizoko kwenye kata ya Uwanjani, lakini tumefungua shule mpya na wananchi hao nao waona. Tumejenga shule mpya yenye madarasa 5 ambayo sasa tarehe 29 mwezi huu kwa agizo la Mheshimiwa Rais tayari ile shule inakwenda kufanya kazi kwa ajili ya kuanza kusoma wanafunzi eneo lile. Nafikiri unaweza ukapata picha halisi. Baada ya mimi kutangaza kuhamia Chama cha Mapinduzi, hao nao waona ndo wananchi waliokuwa wamenichagua mimi, na wao wameamua kuungana na mimi baada ya kuona mwelekeo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema haupo. Kwa hiyo wanajua wasije wakapoteza muda wao bure kuendelea kushabikia chama ambacho hakionyeshi dira ya kuendelea kuwatumikia Watanzania. Tarajio langu kubwa kwa wananchi wa kata Uwanjani na kwa mji mzima wa Tunduma, nitakuwa mwaminifu sana kuhakikisha na kwenda kufanya yale mambo ambayo serikali itaagiza, lakini hata kuendelea kukiheshimu chama, kwa sababu chama ndio kilichoshika dola. Kwa kina mambo mengi yenye nidhamu, yenye malengo mazuri kwa ajili ya taifa letu. Kwa nitaungana nao mahara ya kutekeleza yale ambayo ilani inapaswa itendeke. Niko tayari wakati wowote na muda wowote. Umri nilionao hapa nilipo sasa hivi nimeshatimiza umri wa miaka 48, kwa hiyo bado nina nguvu kubwa ya kuendelea kulitumikia taifa hili. Kwa hiyo ninakohamia, kama chama kitaridhia kuendelea kuniteua, niko tayari, kwa sababu hiyo ndo obi yangu ya kuhakikisha kuwatumikia wananchi. Kwa mfano tu huo wa shughuli ambazo mmeshaziona zimefanyika kwenye kata ya Uwanjani kwa usimamizi wangu. Mpaka dakika hii hapa nafikiri mmeona Lakini wanachama nilionao ambao walinichagua na wote walishasajiliwa kwenye daftari la kudumu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mpaka dakika ya jana walionifuata nimefikisha wanachama 68. Lakini kati ya wale timu hii haijaonekana yote hapa kwa sababu wengine waume zao ni wanachadema. Kwa hiyo wameomba rai sana kwamba wasije wakaonekana hapa kwa tafsiri ya kwamba wanaweza wakawa na mgogoro na familia zao, ila wameungana nami na wako tayari kufanya maamuzi 2020 ya kumpata Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kishindo kwa kata ya Uwanjani.